Hello wapenzi wangu, karibuni tena Hello Happy TZ. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono na kushukuru sana kwa kurudi kuangalia video zangu. Mungu akubariki. Na kama mgeni, karibu na usisite kubonyeza neno subscribe. Ukifungua tu channel yangu kwa juu utaona neno subscribe, au sehemu yoyote utakapoona neno subscribe, naomba bonyeza hilo neno. Nahitaji support yenu. Sasa vitu vya msingi sana nataka kuwashauri wale wote ambao wanategemea kuifanya hii kazi na wanaandaa safari. Kwanza kabisa, ulivyoambiwa mshahara Arabuni labda unaanzia 500,000, ukasema hapa nitatimiza malengo yangu, si ndio? Na kuomba unavyotoka huko, ukitua hapa basi vile ulivyopanga kutoka nyumbani, kwamba mshahara huu unanitosha, rizika na huo mshahara. Usije ukatua hapa, labda baba mwenye nyumba anaanza kukutongoza, anakwambia labda nitakuongezea mshahara, labda sijui nini. Usithubutu. Huko ulikotoka umeacha wanaume wengi tu. Fanya kile ambacho umekijia hapa, usianze kuzungusha kichwa chako kushoto kulia, haitakusaidia kitu. Mwisho wa siku utarudi kwenu umerushwa, umevunjwa miguu, au unarudi kwenu maiti. Usijitakie matatizo. Na kingine, kuwa bize na kazi zako. Jali masaa ya kazi yako, jali muda wa kupumzika. Ikifika muda wa kupumzika mchana unatakiwa upumzike masaa 2, jali hilo. Kadri utakavyoanza vibaya ndivyo utakavyoendelea vibaya. Anza vizuri. Ndio maana nilisisitiza uwe na mkataba, kwa sababu mkataba unaeleza kila kitu. Vile mkataba umeandikwa, labda unatakiwa kulala muda fulani, ingia ukapumzike. Lakini ukienda kinyume itazoeleka hivyo. Wenzio watakuona labda hauchoki hivyo, kwa sababu najua utakavyoingia utakuwa na mzuka kufanya kazi. Ndugu yangu, kuwa makini, jali muda wako wa kazi, jali muda wako wa mapumziko. Kazi haziishi, na hakikisha uwe na heshima. Kama kitu kimetokea kibaya, kimekukwaza, ongea kwa heshima. La msingi sana hilo. Jamani, usilete mazoea kwenye kazi. Mkizoeana sana utaharibu kazi. Itafikia hatua umefanyiwa kitu kibaya, hutaweza kusema kwa sababu mmezoeana. Acha mazoea na bosi wako, fanya kilichokuleta. Sema ukipata tatizo, usijaribu kuwakimbilia maajenti wa pembeni, maajenti bubu. Utapata matatizo. Ni bora uende ubalozi, ukafie pale. So, my dear upcoming housemates, what I am trying to say is, before you came here, you heard about the salary, maybe 250, $200. You said, this salary is enough. So, by the time you are here, your boss is trying to seduce you. He's trying to tell you that if you sleep with me, I'll give you more money. My dear, don't change your mind. You said $200 is enough, so why are you changing your mind? Stick to that salary. Be happy with that salary. Even if you sleep with your boss, nothing will change. Your problems will not be solved. Otherwise, you will increase problems. So don't be lied with your bosses like, I will give you more salary wherever. Don't do that. And also respect. If you have too much jokes, by the time you have problems, you will not be able to tell them that I am not happy with this or I want this. Please come with your contract, and whatever it is written in your contract, like you have to work for these hours, you have to rest at these hours. Follow that. If you start badly, you will continue like that and you will never be able to change it. Remember that, okay? And another thing is, if anything happens, talk nicely. Just do your work. That's all. And also, if you have problems, never run to these fake agents. You will face problems, my dear. It's better you go to your embassy. Kila la heri, Mungu akutangulie, na kuomba usali, uswali, mtangulize Mungu, atangulie safari yako. Kila la heri jamani. Mungu awabariki.